Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan 'alayka anta kama athnayta 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idha radita, walakal hamdu ba'da ar-ridha. Subhanaka Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay', wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay', wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay', wa anta al-batin falaysa dunaka shay'. Thumma as-salatu was-salamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqran fabashshirhu bi'adhabin alim. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati lahum jannatun na'im. Sadaqallahu al-azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumwombeni Mwenyezi Mungu atunufaishe na Qur'an. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atukusanye na msamaha wake. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atukumbushe yale tuliyoyasahau katika Qur'an. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie tusimame nayo kwa kuisoma na kuzingatia maana zake asubuhi na jioni, mchana na usiku. Tumwombeni Mwenyezi Mungu aijalie Qur'ani ikawe ni hoja kwetu ya kutuokoa na sio hoja kwetu ya kutuangamiza. Mwenyezi Mungu aijalie Qur'ani iwe ni shahidi kwetu katika mazuri na sio shahidi kwetu katika mabaya. Mwenyezi Mungu atukidhie madeni yetu. Mwenyezi Mungu atuondoshee hamu zetu. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Katika darsa yetu iliyopita tulikomea katika aya ya 6 inayosema wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Leo twaanza katika aya ya 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa idha tutla alayhi ayatuna, nazama akisomewa juu yake aya zetu, walla, hukengeuka, mustakbiran, hali ya kuwa ni mwenye kufanya kibri, kaan lam yasma'ha, kana kwamba hajazisikia aya hizo, kaanna fi udhunaihi, kana kwamba katika masikio yake mawili, waqara, kuna uzito. Fabashirhu, basi mpe bishara mtu huyo, biadhabin alimin, kwa adhabu yenye kutia uchungu. Innal ladhina amanu, Hakika wale ambao kwamba wameamini, waamilu salihati, na wakafanya yaliyo mema, lahum, wana watu hao, jannatun naimi, mabustani yenye neema, khalidina fiha, hali ya kuwa ni wenye kuketi humo milele. Wa'da Allahi, ahadi ya Mwenyezi Mungu, haqa, haqi, wa huwa al-azizu, na yeye ndiyo mshindi, alhakimu, mwingi wa hikma. Hizi ndizo aya tatu ambazo tumedhamiria kuteremka nazo na kuenda nazo katika darsa yetu ya leo, ikiwa wakati utakuwa nasi. Katika aya hii ya 7 Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema wa idha tutla alaihi ayatuna, nazama akisomewa juu yake aya zetu. Mtu anayezungumziwa hapa ambaye akisomewa juu yake aya zetu ni yule mtu aliyepita katika aya ya 6 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi, katika watu kuna baadhi yao ambao huenda kununua upuuzi wa maneno, liyudilla an sabilillahi bighairi ilm, lengo lake la kwenda kununua hayo maneno ya kipuuzi ni apate kupoteza watu wasijue njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya ya 6 ilikuwa tayari ishatangulia kuelezea ya kwamba kuna kikundi cha watu ama kuna baadhi ya watu ambao kazi yao ni kufanya lolote wanaloweza kuwazuilia watu wasijue njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu ambao bidii yao ni kufanya lolote ambalo wanaweza ili mradi watu wasimwamini na wasiingie katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya 6 ilitujulisha kwamba kuna watu ambao mwenendo wao ni huo, yashtaruna lahu alhadithi, huenda wakanunua mambo ya kipuuzi puuzi, lengo lao ni watu wafuate yale yao ya upuuzi, wamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu hawa wenye mwenendo huno ndio hawa hawa ambao aya yetu ya leo ya 7 iyawazungumzia. Mwenyezi Mungu asema wa idha tutla alaihi ayatuna, nazama hao watu ambao wanafanya mambo ya kipuuzi, wananunua mazungumzo ya kipuuzi ya kuwazuia watu wasiingie katika njia ya Mwenyezi Mungu. Watu hao sasa wanaposomewa aya zetu, wa idha tutla alaihi ayatuna. Katika hii sehemu ya kwanza ya wa idha tutla alaihi ayatuna, Mwenyezi Mungu atuonesha katika kipande hichi jinsi gani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na pupa ya kuifikisha da'wa ya Allah na alikuwa na bidii watu wote waongoke. Hichi kipande wa idha tutla alaihi ayatuna chaonyesha jinsi gani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alikuwa na pupa watu waongoke, alikuwa na bidii watu waipate da'wa ya Allahu tabaraka wa taala, waingie katika Uislamu. Kipande hichi chalionyesha jambo hilo, pupa ya mtume kwamba watu da'wa iwafikie na waongoke. Yaonyesha kivipi? Yaonyesha kwa sababu tumesema aya hii yaunganishika na ile iliyopita nyuma, kwamba kuna watu ambao kazi yao wao wamepotea, sasa wanafanya bidii Walete mambo ya kipuuzi puuzi ili na watu wengine pia wafanye nini? Wapotee. Kuna watu wako hivyo. Sasa mtu ambaye tayari ashapotea, wewe kumfuata mtu huyo uende ukamueleze maneno ya Mungu huwa ni kazi. Yeye ni mtu mwenyewe ashajichorea barabara yangu ni barabara ya upotevu, kisha wewe umfuate, wataka umtoe katika ule upotevu, huwa ni kazi, si jambo rahisi. Waweza ukajisikia kwenye moyo wako kwamba ina haja gani niende na tayari yule ashapotea. Sasa ikiwa mtu ambaye tayari ashapotea kumfuata umuelezee mambo ya Mwenyezi Mungu ni kazi. Je, ikiwa ni mtu alopotea na yuenda mbio kupoteza na watu wengine? Je, ikiwa ni mtu ambaye yeye ashachora barabara yake ya motoni na yuenda mbio na watu wengine pia washike barabara ya motoni? Bila shaka huyu ni yule mtu ambaye amezidi katika upotevu wake, hakupotea yeye tu, na yuenda mbio na watu wengine pia wafanye nini? Wapotee. Sasa mtu ambaye yuko hivyo, yeye amepotea na yuenda mbio watu wengine pia nao wapotee, bado mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yuamfuata mtu huyo kumpelekea dawa ya Allah. Amepotea na yuenda mbio kupoteza watu. Mtume hajiambii maadamu yeye ashapotea na yuwapoteza watu, achana naye. Bado mtume yuwafanya bidii amlete huku kwetu kwenye salama, amlete huku kwetu kwenye kuokoka, amlete huku kwenye uhai wa milele, kwenye pepo. Mtume bado mtu huyo yuwamfuata kumpelekea dawa ya Allah. Ushahidi wa hilo ni hichi kipande, wa idha tutla alaihi ayatuna, anaposomewa mtu huyo aya zetu. Maana yake mtume humfuata na akamsomea aya zetu, humfuata na akampa ujumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ila mtu mwenyewe sasa, mtume anapupa huyu mtu aongoke, mtu mwenyewe sasa, aya yatuambia wala mustakbira, hukengeuka. Kukengeuka ni ile kutoa bega, yani anayekuzungumzisha huyu hapa, wewe wampa maungo, huyo waenda zako, kama ile ishara ya ile body language ile kwamba bana, unaoyasema mimi siyataki, ile lughatul jasad. Kuna wakati mwingine kama mwambia mtu kitu na hakitaki, si lazima akutamkie kwamba mimi hicho unachokisema sikitaki. Yatosha kwamba wewe wamwambia jambo na yeye yuwashughulika na jambo lingine. Yatosha kule yeye kushughulika na jambo lingine kwamba ni jibu hili ulionambia mimi silitaki, ndio maana silishughulikii, nashughulikia jambo lingine. Ni jibu tosha lile kwamba hili lako halitaki. Sasa mtume yuamuelezea mtu aya za Allah, wa idha tutla alaihi ayatuna, mtume anapopa huyu mtu aongoke, ingawaja ni mtu ambaye ashapotea na yuenda mbio kupoteza watu, lakini mtume bado anapopa huyu mtu amuongoze. Mtu mwenyewe wala mustakbira, hukengeuka hali ya kuwa ni mwenye kufanya kibri. Tupasikilize hapa mahali vizuri, sio kukengeuka tu, yani akampa mtume mgongo tu akaenda zake, na kibri kwa juu. Kibri, wanazuoni wa tafsiri watuambia mwanadamu hamiliki kitu hata kimoja ambacho chaweza mfanya akasema kitu hichi chaniruhusu mimi niwe na kibri. Hakuna hata kimoja. Na vile ambavyo viko ambavyo watu huvitumia vikawapelekea wawe na viburi, ni vitu tu mwanadamu ameviunda, lakini kiasili hana hata kimoja ambacho champelekea yeye awe ana nini, ana kibri. Hakuna hata kimoja. Kwa nini mwanadamu hana hata kimoja cha kumfanya na kibri? Kwa sababu ili ufanye kibri kwa kitu, yani mimi nina hichi kitu ndio maana nina kiburi, mimi nina hichi ndio maana nina kibri.
Ili ufanye kibri na kitu sikiwe nchako. Kikishakuwa nchako ndo waweza sema hichi nchangu, ndio mimi nakifanya nini kibri. Mwanadamu chake nkipi ambacho atasema hichi nchangu ni kipi? Wamiliki macho, macho ambayo kwamba Mwenyezi Mungu akitaka yafungike atafungika mara moja, yako hayo. Mbona Mwenyezi Mungu siku akiamua kuyafunga wewe hutoyafungua tena, yalikuwa yako kweli? Wamiliki kucha ambazo hata kuzizuia zisimee huwezi, nzako. Hebu sema safari moja, hizi kucha nzangu, na kwa kuwa nzangu nitazizuia safari hii hazimei. Hebu zizuie zisimee ili tujue kweli hichi kitu ya kimiliki yeye, huyu mchake yeye. Viungo vingapi ama vitu vingapi unavyo na fil hakika wewe sio mmiliki wake? Kibri ni cha kazi gani? Kibri ni cha nini? Mtu hufanya kibri kwa ambacho anacho. Ndo wanazuoni wakasema mwanadamu hana hata kimoja cha kumfanya awe na kibri, kwa sababu mtu yafanya kibri kwa alichonacho, alichokimiliki. Wewe umemiliki kipi? Tuoneshe kimoja. Hata ukisema nina ardhi ninaimiliki, bado Mwenyezi Mungu atuambia wa ardhullahi, ardhi ni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Khalaqa samawati wal arda, yeye aloumba ni yake yeye. Wewe umeishika kwa njia tu ya kumiliki kiulimwengu, kwa njia ya niaba, lakini si kwamba ni yako. Sasa ikiwa mwanadamu hafai kufanya kibri kwa kitu ambacho kwamba hakimiliki yeye, yawaje mtu sasa afanye kibri kwa kitu ambacho hana? Yeye ni kitu hichi hana, alafu afanye kibri nacho na hana, kisha yafanya kibri kwa kitu ambacho hana, kama si wazimu ni nini? Sasa ndio huno tu hicho tunachoelezwa hapa. Mtu amefuatwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aelezwa kuhusu Uislamu, aelezwa kuhusu kuingia peponi, apige shahada. Huyu mtu kitu ambacho hana ni ule Uislamu. Kama alikuwa anao, kulikuwa na dharura Mtume akamsomea aya za Allah, mpaka Mtume alipokwenda akawa amsomea wa idha tutla alaihi ayatuna, anaposomewa aya zetu, maana yake huyu mtu si Muislamu, Uislamu hana, uongofu hana. Badala awe mnyenyekevu asikize, yafanya kibri kwa kitu ambacho kwamba hana. Wala mustakbiran, yafanya kibri wakati anachokifanya kibri hana. Angelikuwa yeye pia ana uongofu kwa mfano, alafu Mtume amekuja yuamuitia uongofu mwingine, hapo angefanya kibri, kama vile wanaambia nini wewe, uongofu gani? Mimi nina uongofu wangu. Tungesema yuafanya kibri kwa kitu ambacho anacho. Ingelikuwa Mtume wamuita kwenye Uislamu na yeye ana dini nyingine, amwambie mtu afanye kibri, amwambie Mtume nini bana, Uislamu dini gani? Mimi nina dini yangu. Labda tungesema yafanyia kibri kitu ambacho anacho. Ingelikuwa labda Mtume amekuja kumwambia kuna pepo, huyu mtu ana pepo yake, akamwambia Mtume nini bana, mimi nina pepo yangu. Tungelisema labda yafanyia kibri kitu ambacho anacho, lakini huyu yuwafanyia kibri kitu ambacho hana, ambacho ni uongofu. Yuwafanyia kibri kitu ambacho hana, ambacho ni Uislamu. Mtume yuwamfuata pamoja na kwamba ni mtu amepotea na yuwapoteza na watu, na Mtume hajamkatia tamaa, bado yuwamfuata ataka aongoke yeye. Wala mustakbiran, hukengeuka hali ya kuwa ni mwenye kufanya nini? Ni mwenye kufanya kibri. Wanazuoni watuambia yako baadhi ya mambo ambayo mwanadamu asipokuwa makini yaweza yakamletea tatizo la kibri. Na tunapozungumzia kibri, kuna kitu yatupasa tukielewe. Sisi tuko kwenye serikali ya nchi yetu ya Kenya. Serikali hii kuna mambo ukiyafanya wewe wahisabika umevunja sheria za serikali yetu ya Kenya. Kwa hiyo utakuwa wafaa uadhibiwe kwa kule kuvunja nini?
Sheria. Ukienda ukisoma hizi sheria ambazo ukizivunja wafaa uchukuliwe hatua, ni sheria ambazo kwamba bado hauwezi kuzilinganisha na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kuwa si sheria, lakini je, waweza kuzilinganisha na sheria za Mwenyezi Mungu? Huwezi. Kwa nini huwezi? Kwa sababu sheria za Mwenyezi Mungu zimekwenda zikazungumzia vitu vingi zaidi kuliko sheria ya nchi ambayo tunayo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo kwenye nchi ukiyafanya hujafanya hatia wala hutohukumiwa kwa lolote, lakini kwa Mwenyezi Mungu umevunja sheria ya Allah, kwa hiyo una hatia na utakwenda kuhukumiwa. Serikali yetu ya Kenya haiwezi kukuadhibu wewe kwa sababu una kiburi. Utakwenda ukashtakiwa wapi kwa sababu wewe una kiburi? Utakwenda ukafunguliwa kesi wapi kwa sababu wewe umefanya kiburi? Lakini sheria ya Allah imekwenda mbali zaidi. Utakwenda ukahukumiwe mbele ya Allah ikiwa wewe una nini? Una kiburi. Kwa hiyo kinchi yetu na nchi nyingi, ama naweza sema takriban nchi za ulimwengu mzima, kiburi si hatia ya kukufanya wewe ukashtakiwe na uadhibiwe, lakini katika sheria ya Allah kiburi ni hatia ambayo ya kufanya wewe ushtakiwe na uadhibiwe. Kwa nini ukawa na kiburi wewe? Ulikuwa na kitu gani cha kukufanya uwe na kiburi? Sasa wanazuoni watuambia yako baadhi ya mambo ambayo mtu asipokuwa makini nayo yaweza yakampelekea akawa na kiburi, na tushasema kiburi ni jambo ambalo litakupelekea kesho mbele ya Allah ukaadhibiwe kwa sababu umevunja sheria ya Allah. Hapa katika ardhi, katika nchi zetu hakuna tatizo lolote, lakini huko mtu itakuwa adhabu ya msubiri. Miongoni mwa mambo ambayo mtu asipokuwa makini aweza mletea kibri, wanasema ni al-ujbu bin nafs, ni mtu kuwa na tabia ya kujiona, au kwa lugha nzuri kujisikia sukari. Yani mtu akawa kuna kitu fulani anacho, kwa kuwa ana hicho kitu ikawa yuwajiona kwa sababu ya hicho kitu. Yawezekana kitu hicho ikawa ni elimu, kwa sababu ya ile elimu na shahada nyingi anazomiliki ikawa ana al-ujbu bin nafsi, yuwajiona kwamba mimi nina elimu bana, utanambia nini wewe? Wewe huna elimu. Ile ikampelekea akawa ana kibri kwa sababu yeye ana elimu. Yawezekana ikawa ni nasaba, yani ametoka katika familia fulani, kwa sababu hiyo ikawa yampa kibri ile, utanambia nini bwana wewe? Wewe hata hatukujui ulikotokea, sisi ndo kina fulani, sisi ndo ukoo na familia fulani. Ikampelekea nasaba ambayo hakuilalia, hakuiamkia, hakuiomba. Mungu ndo alopenda kumtoa pale. Amekuwa sasa yuona kibri kwa kitu ambacho hata si jasho lake. Yawezekana ikawa mtu kujiona ni kwa sababu ya mali, kwa sababu anacho, ikawa yuaona wewe huna, utanambia nini? Yawezekana mtu ikawa ni ibada, kwa sababu tu ni khamsa salawat, kwa sababu tu ni mtu yuamka usiku, kwa sababu tu ni mtu ananyiradi, ni mtu huvuta tasbihi, husoma Qur'ani, ikampelekea akawa na kiburi. Kwa hiyo jambo la kwanza wanazuoni wasema watakaniwa uwe makini nalo, laweza likakuletea kibri, ni al-ujbu bin nafsi, ni mtu kujiona yeye mwenyewe nafsi yake. Na mambo yanayoweza kumpelekea mtu ajione ni hayo manne: aidha elimu, nasaba, mali au ibada. Zaweza zikampelekea mtu kibri kikamwingia kwa kule kujiona kwa moja kati ya haya. Wanatuambia wanazuoni jambo la pili ambalo laweza likamfanya mtu akawa ni mutakabbir, ana sifa ya kibri, ni ihtiqaru nnas, mtu kuwa na tabia ya kudharau watu wengine. Ile tabia ya kudharau dharau watu humletea mtu kibri, mtu bila ya kujijua akawa ni mutakabbir kwa ile tabia ya madharau walionayo. Kuna watu wallahi, akikuona wewe yeni huona kama ameona champali za kuingililia chooni, yeni aweza akayatafuta mate kwenye mdomo akatema, amekuona wewe kwa namna alivyo na madharau. Wako watu.
Kuna watu wana madharau kiasi ya kwamba lau itatokea umekigusa kitu wewe, yeye atasema mimi siwezi kukigusa tena kwa sababu kimeguswa na mtu fulani. Tabia ya kudharau watu ni kibri. Mtume ameizungumza katika hadithi akasema, alkibru batrul haqqi wa ghamtu nnas, kibri ni kukataa ukweli na kudharau watu. Tupataka hapo. Jambo la pili laweza mletea mtu kiburi ni kudharau watu. Ndio ukaambiwa usimdharau mtu. Ukimuona ni mtu mzima, mpe heshima, jiambie kwenye moyo wako. Ndivyo anavyotuambia mwenye Bidayatul Hidayah, jiambie kwenye moyo wako, huyu utu uzima hunu yaonekana amefanya ibada nyingi ambazo mimi sijawahi kuzifanya. Mpe heshima, usimdharau. Mtu mzima ovyo, mtu mzima bure, mnafiki. La, jiambie kwenye moyo, amefanya ibada ngapi yule kuanzia zaliwe mimi sijafanya. Umheshimu kwa utu uzima wake, na ikiwa ni mtoto mdogo pia muheshimu. Jiambie, maskini mtoto mdogo hajamkosea Allah, mimi nina madhambi mangapi niliyoyafanya. Usijione bora kwa watu wengine ukaingia katika kuwadharau. Ni kiburi na itampelekea mtu mahali pabaya ambapo atakwenda kujitia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanatuambia sababu ya tatu yaweza ikamletea mtu kibri ni kathratul madhi bila muhasabatin linnafs, ni mtu kuacha asifiwe sana bila kujipa nafasi, akaketi kando akaanza kujichunguza, mimi nasifiwa kwa ukweli ama nasifiwa kwa urongo? Mtu apenda kusifiwa sifiwa tu, mti mwenye gogo mimi ndo mashekhe, sikia raha kwenye moyo akisifiwa. Ukiketi kando, hesabu nafsi yako, kweli mimi sifa nipewazo ni za ukweli? Ukizipata ni za urongo, jirekebishe. Ukizipata za urongo, zirekebishe sifa zile, ili siku ukisifiwa sasa iendane na zile sifa kiukweli. Wewe wapakwa mafuta alafu hujipi muda wa kujihisabu, ukajikuza ukajifurisha. Mimi angalia sifa ninazopewa bana, angalia watu mimi namna wanavyonitambua, angalia namna nilivyo mkubwa, angalia namna mimi nilivyo kilo moja ukajiona kilo 100 kwa sababu tu umesifiwa sifa ambazo ni za urongo. Sio kuwa usikubali kusifiwa. Mtu akikusifu sema alhamdulillah, lakini jipe muda wa kujihisabu nafsi yako, kweli sifa ni sifiwazo nazo ni sifa za ukweli? Ukipata ni sifa ambazo sio za ukweli, rekebisha ili ukisifiwa ziwe za ukweli. Yule mmoja katika maimamu ni nani, kama nitakuwa sijakosea, wanatuambia ni al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa. Alipita mahala akasikia watu wamsifu kwamba ndo huyo Abu Hanifa bwana ambaye yasemekana halali usiku huyo, udhu anaoswali nao salatul isha huo huo ndo anaoswali nao salatul fajri. Maana yake ni kwamba huyu mtu usiku hakulala. Kwa hiyo aliswali salatul isha na udhu, na udhu ule haukumharibikia mpaka alfajiri. Na moja ya mambo yanayoharibu udhu ni annaumu ghaira mumakkinin maq'adahu min al-ardi, ni mtu alale bila kuketi kile kikao cha namna hii. Ukilala namna yoyote katika kikao chochote, design yoyote, ukiamka katawadhe. Ukilala namna yoyote, ukiamka kashike udhu. Ukiambiwa mtu udhu wa isha ameuswalia nao salatul fajri, maana yake huyu mtu hakulala huo usiku. Sasa yuwapita watu wamsifu hivyo, akajiambia washanipa kazi hiyo sifa, washanipa kazi, yabidi wasiwe warongo, ni wafanye wawe wamenisifu kwa sifa ya ukweli. Yani bidi kuanzia sasa udhu wa ishai ni uswalie nao salatul fajri. Miaka 40 udhu wanaoswalia nao salatul ishai ndio huo huo alokuja kuswali alipokuja swala alfajiri, ni ule ule, hakujachukua udhu mwingine mpya. Wewe wasifiwa, wafurahika, haujipi muda wa kujihesabu nafsi.
Ile itakutia katika kibri. Sifiwa, kisha jipe muda wa kujihisabu. Ikiwa sifa sizo, zifanye ziwe ndizo. Wanatuambia wanazuoni jambo la nne ambalo laweza likampelekea mtu akawa na kibri, alghina au almansib, ni utajiri ama cheo. Vitu viwili vibaya sana, utajiri, cheo. Hata katika misemo ile inayosemwa, ukitaka kumjua mtu tabia yake mpe uongozi, sio? Hata kumjua huyu mtu yafaa hafai, mpatie nini? Uongozi tu, uone namna atakavyotukanyaga. Tena hasa mtu aliyokuwa ni maskini, siku apate awe kiongozi. Acha tucheke, maanake tutakiona cha mtema kuni siku hiyo. Alikuwa hana, kisha akapata na uongozi kwa juu, mtajua hamjui nyinyi, ila wachache wale ambao Mwenyezi Mungu huwahifadhi, lakini wengi wao utajiri pamoja na cheo huwa kwao ni sababu za kuwa na kiburi. Nendeni mukatembee nyumba za watu wenye mali, musikize wale wafanyikazi namna wanavyotukanwa, matusi ya nguoni. Humbidi mtu ainamishe kichwa anyamaze, kwa sababu yachunga unga, ana watoto nyumbani, wasubiri baba akija kubandikwe chakula tule. Bidi mtu anyamaze. Kibri kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ya mali. Wanatuambia wanazuoni, jambo la tano laweza likamsababishia mtu kuwa na kibri, musahabatul mutakabbirin, ni kuwa rafiki na hao wenye viburi, ndio marafiki zako wakubwa. Yani wale wenye vibri ndio mimi nafuatana nao kila mahala, na wewe mwisho utakuwa na nini? Utakuwa na kiburi tu, hakuna lingine. Wanatuambia jambo la mwisho ni nisyanul akhira, mtu kusahau kwamba kuna na akhira, kuna na kufa, akaona ndo niko mimi, kumpelekea akawa na kiburi. Sasa hizi ni baadhi ya mambo ambayo wanazuoni wameyataja ili mimi na wewe tukiyasikia na tuko katika vitengo hivi. Kwa mfano mimi nina elimu, kwa mfano mimi nina mali, nina nasaba, kwa mfano mimi nina ibada nyingi, niwe niko makini hivi vitu visinipelekee nikaingia katika nini? Katika kibri. Wanazuoni watuzindusha. Kwa mfano mimi nina tabia ya kudharau watu, nitoke huko kwa sababu ni kibri. Sasa zinapotajwa ni kwa sababu ya kunifungua macho mimi na kukufungua macho wewe, tusiwe katika wenye sifa kama hizo. Wanazuoni wametupatia baadhi ya alama. Wawezekana mtu ana kiburi, kisha ukimzindusha hicho ni kiburi, akakwambia sina kiburi. Wewe unaoeniambia wewe ndio una kiburi. Wanazuoni wakupa baadhi ya alama za kwamba ukimwona mtu na alama hizi, hata akakwambia sina kiburi, mwenye kiburi wewe, anacho kiburi na kitakwenda kumwangamiza. Alama ya kwanza wanakuambia wanazuoni ni raddul haq, mtu ambaye hakubali kuambiwa kweli. Alama ya kwanza, haswa ikiwa ukweli ule watoka kwa mtu ambaye ni mdogo wake, aidha kielimu, kipesa, kinasaba, yani kivyovyote ni mtu uko chini yake, alafu yamwambia yeye ukweli, utanambia nini wewe? Utanambia nini na hunifiki? Na anachoambiwa ni ukweli, sio kuwa yuambiwa kitu ambacho ni cha makosa, yuambiwa ukweli kwamba kitu hichi unavyofanya si sawa. Kule kukataa ukweli sasa, kwa kuwa utoka kwa mdogo wake, watoka kwa mtu ambaye yeye ana mali kumliko, mtu ambaye yuko chini kuniliko, kule kukataa, utanambiaje na wewe ni mtu wa chini? Ni alama ya kwamba huyo mtu ana nini? Ana kiburi. Anatuambia alama ya pili ni kumuona mtu ana kitu chaitwa hubbu sadara, kupenda kujiweka mbele mbele. Kuna watu penda kujiweka mbele mbele, tena kupenda kujiweka mbele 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 kwenyewe, lao utamtangulia mtateta tateta. Mimi nishaona watu wateta kwa sababu ya muhogo na wakapigana kwa sababu ya nini? Muhogo. Ni yule mmoja katika kugawanya ule muhogo akajiongezea yeye kipande, Ule mwingine akamwambia, mbona unajiongezea wewe? Rejesha huko. Ule akamwambia, la, mimi ni mkubwa wako, nafaa nikuzidi kidogo. Ule akamwambia, hapana, katika mambo anakugawanya gawanya kama hivi hakuna cha ukubwa, weke huku tena, ndo atakanao mhurumie mdogo kabisa, toa wewe mkubwa, weka huku. Ndio watu wamepigana, watu wamepigana. Sasa ina haja gani kwamba mtu awe lazima atake kuwa kimbelembele, atake kuonekana onekana kila mahali? Keti nyuma, maadamu mwenye kufanya yuko. Muhimu ni kufanywe, si lazima iwe mwenye kufanya ni wewe. Hakuna ulazima kwamba kukifanywa jambo iwe aliofanya ni wewe. Muhimu ni lile jambo liwe limenini, limefanywa kwa uzuri, khalas. Sasa moja ya alama za mtu mwenye kibri ni kumuona ana tabia ya kupenda kuwa mbele mbele, na kitu akipewa mtu mwingine yuudhika. Kuna watu hawahudhurii shughuli yako kama humpi jambo la kufanya. Aje akae kama mgeni, haji tena mara nyingine. Lazima akija watu wajue amekuja, lazima akija umtangaze, umpe kajukumu fulani. Lakini kwamba amekuja tu akaketi namna hii, sasa watu watajua vipi nimekuja? Haiwezekani. Lazima watu wajue kwamba mimi niko. Ni katika alama za mtu ambaye ana nini? Ana kibri. Wanatuambia katika jumla za alama za mtu ambaye ana kibri, muangalie katika alhayat, alkalam, anavyovaa. Yani tukisema anavyovaa, si kwamba labda amevaa mavazi ambayo ni ya haramu, lakini amelazimisha na labda alifikia kuomba kwa sababu tu avae vazi moja ambalo ukimuona wakaa kando, wampisha kwanza afanye nini yeye apite. Tena hiyo alhayat, ongezea labda pia namna alivyojiweka, amekwenda kuvaa mavazi ambayo si umri wake, mavazi ambayo si rika lake, ongezea na namna alivyoyatengeza maneno. Sasa akiongea yongea mambo kuonyesha sisi ni watu wa juu juu, mimi hata chai sinywi chai popote, akutajia pandikizi la hoteli. Siku ukimwambia bana, mimi leo naonelea nikupeleke mahali tukale, akila yeye ni huko huko kwetu, lakini si leo atakunipeleka wewe. Haya, angalia habari zenyewe hizo. Yani mtu wa kuonesha wazi kwamba ile nabratu saut, mpaka akiongea msikize matamshi yake, akitizama mwangalie utazamaji wake, ile akiongea namna za kuamrisha amrisha na kucommand, wanakwambia ni moja ya alama za kwamba huyu mtu ana nini, huyo ana kiburi. Tuzungumza zile alama, wanatuambia wanazuoni katika jumla ya alama ni mtu kukasirika asipotukuzwa, mtu akafura. Kwa nini nilifika pale? Hakuna hata mmoja aliyosema ndugu zangu mliokuja kuja hapa yuko mtu fulani. Ni kama leo tuingiliwe na mheshimiwa hapa, alafu kama hatumuoni aingie, kama ni mbunge, kama ni gavana wetu, kama ni MCA yoyote, kama hatuna habari, yani aingie tumuone kama mtu wa kawaida tu, hakuna anayemuuliza kitu, aingie hapa mwenyewe aswali, alafu huyo ashike njia. Humuudhi kwenye moyo ile, humchoma, usikia dhiki, watu wanijui mimi, watu wanitambui. Yani raha yake ni akifika mheshimiwa, sijui nani ndio. Oho, sasa kule mtu kukasirika ikiwa hakutukuzwa ni alama miongoni mwa alama za nini? Za kibri. Wala mtu asiende kuambia waheshimiwa, Ustadh Muhsin anasema alama za kibri ziko kwenu, Ramadhani hii nikakosa kipeto. Sijasema hilo, tuko katika kupiga mifano tu. Katika alama za kibri ni qillatu shukri nnas, uchache wa kushukuru nini watu. Yani watu wataka kufanyia nini, hauna asante, hauna shukrani, hauwezi kushukuru mtu. Ni alama ya kwamba huyu mtu asoshukuru, huyu mtu ana nini, huyu ana kibri. Basi ndugu zangu, ni mengi yaliyozungumzwa katika kibri. Wanazuoni wamefikia kuelezea yule mwenye kibri mambo gani humpata kwenye moyo, wakaelezea mambo gani humpata yeye na jamii alizopo. Yote ni nini wanataka kwa kuzindusha mimi na wewe tusiwe na sifa na tabia ya nini, ya kibri. Sasa Mwenyezi Mungu, tukirudi pale ambapo tuko tuendelea napo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha tutla alaihi ayatuna, anaposomewa huyo mtu aya zetu, walla mustakbiran, hukengeuka hali ya kuwa ni mwenye kufanya nini? Kibri. Kaan lam yasma'ha, kana kwamba hakuzisikia aya zetu. Yani kile kibri chake hufikia mahali akajifanya kana kwamba hakusikia, na ile hali amefanya nini? Amesikia. Kana kwamba hajui ulichomueleza, na amesikia kabisa umemueleza nini, lakini katika kukuonesha kwamba mimi hayo yako siyataki, mojawapo ni ajifanye kwamba yeye hakukufanya nini wewe, hakukusikia. Umwambie mtu kitu cha kwamba umesema sikukusikia vizuri, ulikuwa unazungumza nini? Jua kwamba huyu tayari ya kuonesha kwamba yeye ana kibri. Wala mustakbiran ka'allam yasmaha, amesikia alafu yajifanya kwamba hakusikia. Mwenyezi Mungu asema kaanna fi udhunaihi waqra, kana kwamba katika masikio yake mawili kuna uzito, wakati katika masikio hakuna uzito wa aina yoyote, lakini yajifanya kwenye masikio kuna uzito, hakusikia. Uzito huu ni uzito wa vipi? Kuna wakati mtu anakuwa yuko mbali, mimi niko hapa sasa, nataka nimzungumzishe kitu mtu yule kule, na nataka anisikie kile kitu ninachomueleza. Namna nitakavyomzungumzisha si sawa na ninavyomzungumzisha mtu ambaye yuko hapa mbele yangu. Bila shaka huyo mbele yangu sauti yangu itakuwa iko chini kwa sababu yuko hapa. Yule wa mbali yanibidi niinue sauti, na katika masikio yake yule kule yambidi anipulike vizuri, kwa sababu asiponipulika vizuri kutakuwa na uzito wa yeye kunisikia mimi, kwa sababu mimi niko wapi? Niko mbali. Sasa Mwenyezi Mungu anapotuambia kaanna fi udhunaihi waqra, kana kwamba kwenye masikio yake kuna uzito, maana yake ni sana kusema mtume yuko karibu yake, yuamuelezea vitu ule mtu yuasikie, lakini yamwakia mtume na yuamuonesha kama vile yeye yuko kule hamsikii mtume, yani kana kwamba kuna uzito wa kumsikia kwa sababu yuko kule. Kwa hiyo umesema siyakusikia na alikuwa hapa, unajifanya kana kwamba hakusikia. Hili limetajwa katika Sura Fussilat, aya ikakamilisha vizuri Mwenyezi Mungu aliposema walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiy qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun, wale ambao hawaamini kwenye masikio yao kuna uzito. Mungu akalitaja tena katika sura Fussilat, walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun, wale ambao hawataki kumwamini mtumi kwenye masikio yao kuna uzito. Wa huwa alaihim aman, na hii Qur'ani juu yao ni upofu, yani hawaoni kitu pale. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza kusema hivi, hiyo kwa mbali, akasema ulaika yunadauna min makanin ba'id, watu hao ambao masikio yao hujifanya yana uzito na hayana uzito wowote. Mtume uko hapa karibu, hukumsikia vipi? Watu hao wanaojifanya kuna uzito, ulaika yunadauna, wananadiwa min makanin ba'id, kutoka mahali pambali, yani kana kwamba wako kule ndo waelezwa, na wala hawako kule, wako hapa, lakini wajifanya kwamba masikio yao yana nini? Yana uzito. Kumbe si uzito, ni hawataki kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amalizia maneno kwa kusema hivi, fabashirhu biadhabin alim, mpe bishara kwa adhabu yenye kutia uchungu. Mpe bishara. Yani huyu mtu siwajifanya na makusudi. Sisi twajua huyu mtu amepotea. Sikiza vizuri hizi hatua. Huyu mtu amepotea, kisha yuwafanya bidii kupoteza na watu wengine. Wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabil, apoteze watu. Twajua amepotea na apoteza watu, lakini mtume wetu tumemtia imani, yamfuata hivyo hivyo kumuongoza. Huyu mtu ni mjeuri, ni mshindani, apoteza watu, lakini mtume wetu yamfuata hivyo hivyo. Kisha mtume wetu akimfuata, yamueleza maneno ya Mungu, yajifanya eti yamsikii na yuko hapo. Mwenyezi Mungu amwambia mtume kwa kusudi hizo, fabashirhu, na wewe mpe bishara. Bishara yenyewe ni gani?
Biadhabin alim, adhabu yenye kutia nini? Uchungu. Hapa pana uslubu wenyewe Waarabu wameupa jina, huita uslubu tahakkum. Uslub atahakkum. Uslubu tahakkum ni uslubu gani? Huno ni uslubi wa kumweleza mtu kitu ambacho akikisikia yakodoa sikio, yani yapulika vizuri, akidhania yanayokuja mbele mazuri, kumbe hichi cha mwanzo ni cha kumtia tamaa, alafu anakuja mbele mabaya. Wanaita uslub atahakkum, yani na kuanzia na kitu kizuri, alafu wasikia raha kwamba naonekana pia atakaofuatia mbele mazuri, kumbe atakaofuatia mbele mabaya kukuudhi. Ndio hii mfano fabashirhu, bishara ni habari njema. Fabashirhu, bishara ni habari njema. Sasa mtu akisikia fabashirhu, mpe bishara, mbashirie, unajua nabashiriwa nini mimi? Nabashiriwa kuingia peponi, mara yasikia nini? Biadhabin alim, jambo la kumuudhi, kwamba mpe bishara, mbashirie, twenda kumwadhibu. Bishara ni habari njema, lakini kumbe anachoelezwa ni kitu cha kumuudhi. Wanaita uslubu tahakkum. Ndio maana wenyewe wana maneno husema laisa asharra ala nafsi min alibtidai almutmi'i yati ba'dahu alintihau almuis. Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama mwanzo ulivyoanza uwe watia tamaa ule mwanzo, kumbe ule mwisho wakatisha tamaa. Si kama tumeelewana hapo? Yani mwanzo watia tamaa, alafu kumbe mwishowe ule mwisho wakatisha nini? Tamaa. Wanazoona kwambia hakuna kitu kibaya kama hicho. Na ili uelewe mwanzo unaotia tamaa alafu baadaye mwisho wake wakatisha tamaa, uelewe jinsi gani jambo hili huuma, jinsi gani jambo hili huwa latia uchungu kwenye moyo. Tukupe mfano. Mfungwa yuko jela, asikia kiu cha maji. Katika kupiga piga kwake kelele, saidieni na maji, saidieni na maji, pale ndani ya jela hakuna anayemshughulikia. Akapiga kelele mpaka akafikia mahali, mimi nafa kwa kiu, hakuna mwenye kumtia shughulini. Mara kidogo akamwona ule askari anayeshikilia nini pale, yule anayelinda pale, yamletea kikombe cha maji. Waionaje huo mwanzo, wafurahisha ama wafurahishi? Alhamdulillah, mwishowe kumtokea mtu mwenye imani aliyesikia kilio changu, sasa yaniletea nini? Kikombe cha maji. Furaha yaanza kumwingia, si ameona maji? Wakati maji ameshayashika mkononi, furaha anayo ama hana? Sasa yopeleka anwe, yule askari ayapige po, amwambie una wazimu, mimi nikuletee maji unwe, cha huyo. Wauonaje huno mwisho? Wafurahisha ama waudhi? Ni afadhali hajaleta maji kabisa, ina afadhali kwenye moyo kuliko uniletee unitie furaha, kisha baada yake mwisho wake unikatishe tamaa yaudhi zaidi. Ndio wanazoona wakakwambia hakuna kitu kibaya, laisa asharra ala nafs, hakuna kitu cha shari zaidi katika nafsi, min alibtidai almutmi', kama mwanzo ambao watia tamaa, kisha yati ba'dahu alintihau almuis, yaja baada yake mwisho unaokatisha nini? Tamaa. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Uslubi huo wa mwanzo unaotia tamaa halafu mwisho wakatisha tamaa, ndio huu Mwenyezi Mungu alowaambia hawa watu wanaojifanya hawamsikii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akasema fabashirhu. Fabashirhu ni alibtida'ul mutmi', yatia tamaa. Napewa bishara mimi, napewa habari njema. Halafu kule mwisho ni alintihau muis, wakatisha tamaa, anasikia biadhabin alim, ewe mimi nilijua bishara njema, kumbe naenda kupata adhabu yenye kutia uchungu. Na mfano huu uko katika Qur'ani sehemu kadhaa. Uko mfano kama hunu katika suratu Dukhan, inna shajarata zaqqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghli alhamim khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim Kisha baada ya kutajwa maadhabu yote, mtieni hapa, mtieni kwenye moto hunu, mfanyeni hivi. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia dhuk, onja. Onja ni moto. Alafu Mwenyezi Mungu anambia innaka antal azizul karim, wewe ndo mtukufu bwana, kula adhabu hii, wewe ndo mtukufu. Sasa kama mimi ni mtukufu na laje adhabu? Manake ni uslub atahakkum, ndio Mwenyezi Mungu alotumia hapa, akamwambia Mtume fabashirhu biadhabin alim. Hapa kuna nukta moja muhimu sana taka tuizingatie, ambayo yaonesha jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa watu wenye mwenendo hunu amewaandalia adhabu ambayo iko tofauti tofauti. Anza aya 6 kisha uje na aya 7 pale mwisho. Aya 6 iliposema wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Mwisho Mwenyezi Mungu alisema ulaika lahum adhabun muhin, adhabu yenye kutia unyonge. Kwa hiyo kwanza hawa watu wana adhabu ambayo yawatia nini wao? Unyonge. Aya ya 7 Mwenyezi Mungu akasema wa idha tutla alayhi ayatuna, ni watu wale wale, idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim, adhabu yenye kutia uchungu. Kule ni adhabu yenye kutia unyonge, alafu hapa kumeambiwa adhabu yenye kutia nini? Uchungu. Kumaanisha adhabu ambayo Mwenyezi Mungu atawapa watu hawa haina mkondo mmoja. Wakati mwingine yawatia unyonge, wakati mwingine ile adhabu yawatia uchungu, ama zote kwa pamoja, ni yawatia unyonge na watia uchungu, zote kwa wakati mmoja. Mwenyezi Mungu aendelea kutuambia katika aya ya 8, innal ladhina amanu wa amilu as-salihat, hakika wale ambao kwamba wameamini na wakafanya mambo mazuri yaliyo mema. Hii ni moja katika uslubi za Qur'ani, simatun min simati al-Qur'an, alama miongoni mwa alama za Qur'ani ni hii. Mwenyezi Mungu ukitaja kitu kisha akataja na opposite yake. Moja ya alama za Qur'ani ni hiyo. Wewe angalia hapo sasa hivi tutakozungumza watu gani? Wenye kujifanya hawamsikii mtume, wenye kujifanya hawamtaki mtume, na watu hawa wataadhibiwa. Kisha mbele kuna na wenye kumwamini mtume, ambao wale wenye kumpinga mtume opposite yao na wale wenye kumwamini mtume ni katika alama za Qur'an. Sehemu tofauti tofauti Mwenyezi Mungu huleta mifano kama hii, innal abrara la fi na'im, wale waja wema wako peponi. Kisha wa innal fujara la fi jahim. Hawa watajwa na hawa wengine kinyume chake. Ikiwa wema wako peponi, basi na waovu nao wako wapi? Wako motoni. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, yoyote ambaye atatoa alichonacho sadaka. Fa amma man a'ta wattaqa, na akamcha Allah, wa saddaqa bil husna, akasadikisha kwamba kuna pepo na kadhalika, fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi wa mambo mepesi wa kwenda peponi. Ikiwa ni hawa wenye kutoa watakwenda peponi, kinyume chake wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Ikiwa mwenye kutoa peponi na mwenye kufanya ubakhili ni kinyume cha mwenye kutoa. Mwenye kufanya ubakhili na yeye wastaghna, akajikwasia, ajifanye hataki watu, wakadhaba bilhusna, akakadhibisha kwamba kuna pepo kuna moto, fasanuyassiruhu lilusra, tutamfanyia wepesi wa mambo mazito, yani ndio huko motoni. Kitu kutajwa na kinyume chake ni katika moja ya alama za Qur'ani. Kama hapa kumetajwa waovu wanaompinga mtume, alafu mbele yake innal ladhina amanu, hakika wale ambao wamefanya nini sasa? Wamemwamini mtume, wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kutaja kitu na kinyume chake ina faida gani? Yaani Mwenyezi Mungu akutaje kitu kisha alafu mbele ataje kinyume chake. Moja ya faida zake ni ipi? Wanazuoni watuambia, kwanza, faida ya kwanza, kukitaja kitu na kinyume chake huyapatia maneno utamu na huyapatia maneno uzuri, waonekana kama hujasahau kundi lolote wala hujasahau kitu chochote. Kama mtu yatoa mawaidha, tuseme kama mimi natoa mawaidha masala ya kutoa, Mwenye kutoa Mwenyezi Mungu atampa hivi, mwenye kutoa kisha nikome. Haijapendeza sana kama nikienda na opposite yake, nikiwa nasema na asotoa naye, ili yule mwenye kutoa ajue napata hivi na yule ambaye hatotoa ajue na mimi napata hivi. Kuyapatia maneno uzuri na utamu. Faida ya kwanza. Faida ya pili, wanazuoni wasema siku Mwenyezi Mungu sasa ikiwa yuwakupa yale ulioambiwa, ukitoa utapewa hivi, upewe hivi. Sasa ile siku wapewa, kisha ukamwona ule mwenzako ambaye hatoi na yeye yuwapewa vile adhabu zake na viboko vyake, yarudi ya kutia raha kwenye nini? Kwenye moyo, kwamba oh, kumbe mimi nilisevu yale niliyokuwa nikiamua nitayapata ni haya, na yale ambayo yule jamaa mwenzangu aliamua asipotoa atayapata ni yale pale. Kwa hiyo ina faida pamoja na faida zingine nyingi za ile kutaja kitu kisha ukataja kinyume chake. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina amanu wa amilu as-salihat, kama vile katika wal asri, in wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat. Iman inayoambatana na matendo mema itasaidia nini imani ya mtu ikiwa haiambatanishwi na matendo mema? Imani imfalie nini mtu ikiwa hana matendo mema anayoyafanya? Haiwezi kumsaidia kitu chochote, kwa sababu imani ni mtu kuamini vitu ambavyo havioni, ndio imani. Yaani wewe uliposema nimemwamini Mtume Muhammad, ufahamu umeamini vitu ambavyo baadhi hujaviona. Umeamini kuna pepo, umeiona. Umeamini kuna moto, umeuona. Umeamini kuna adhabu ya kaburini, umeiona. Kuna malaika huuliza maswali, umewaona. Kuna Munkar na Nakiri, kuna Yajuji na Majuji watakuja mbeleni, umeona. Kuna Masihu Dajjal atakuja tokeza, wameshatokeza, umewaona. Mambo mangapi sisi tuamini na hatujayaona? Mpaka uliposema mimi nina imani, imani ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wafikia kuamini kuna vitu ambavyo bado hujaviona, lakini kwa kumwamini Mtume ni kwamba umeamini hivi vitu ingawa sijaviona, viko kweli. Kwa hiyo adhabu ya kaburini iko ama kuna? Iko. Yale maswali tukiambiwa sisi tuna malaika wawili watuandikia mema na maovu, wako ama kuna? Wako. Yote hujayaona na mengine mengi, lakini imani ni kuamini bilghaib, alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini vitu ambavyo wengine hawajaviona. Sasa ikiwa waamini vitu ambavyo kwamba haujaviona, alama ya kuonesha kwamba ile imani yako iko tayari wewe katika kuamini hivyo vitu ambavyo hujaviona, alama yake ni gani? Waamilu salihat, ni wewe wafanya matendo ambayo ni mema. Kwa hiyo waamini kuna moto, sio huo moto si bado hujauona, alama ya kuwa wauogopa. Waamilu as-salihat, fanya mema. Waamini kuna pepo, hujaiona, alama ya kuwa wamwomba Mungu akutie peponi. Waamilu as-salihat. Waamini kuna sirati, watu watapitishwa pale juu, wengine waanguke motoni, wengine wafaulu kupita, na wewe wamwomba Mungu upite, alama ya kwamba waamini kuna sirati. Waamilu salihati, kule kufanya mambo mema ndio alama ya kwamba wewe una nini sasa? Una imani. Lakini kwamba wadai una imani na huna jema lolote ufanyalo, hii ni urongo, huna imani wewe. Mwenyezi Mungu akitaja imani huambatanisha na matendo ambayo ni mema, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Aya yetu ya leo ni innal ladhina amanu wa amilu salihat. Ukiwa na iman hakikisha pia wafanya matendo ambayo ni mema, wa illa kule kutofanya mambo mema itakuwa ni ishara kamili kwamba huyo mtu na imani pia nayo hana, ni Muislamu tu lakini hana imani. Sababu kuna tofauti Muislamu, muumini. Muislamu ni mtu na muumini ni mtu. Mtu aweza akawa ni Muislamu na hana imani. Mtu aweza akawa ni Muislamu na hakuja ingia kitu katika moyo wake cha imani. Wale mabedui walisema nini kumwambia Mtume? Qur'ani ikataja, Qur'ani imetaja aya katika Qur'ani iko qalatil a'rabu amanna. Wale mabedui wa Arabu wa mashambani walisema kumwambia Mtume tumeamini, yani wana imani. Mungu ndo alojibu, qul, waambie wewe Mtume, Wao wasema wana imani. Qul, waambie, lam tu'minu, bado hamjakuwa na imani, hamjakuwa nayo, mwasingizia. Walakin qulu aslamna, nyinyi semeni tumesilimu tu, semeni si Waislamu, mseme tuna imani. Kuna Muislamu na kuna muumini, watu tofauti. Nyinyi mabedui mwasema muna imani, Mungu ajibu, wewe mtume waambie hawana imani, bado hawajakuwa na imani, bali tu waseme tumesilimu. Kisha Mungu akasema walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, imani kwenye nyoyo zenu haijaingia bado, mumesilimu tu, imani kwenye nyoyo zenu bado haiko. Kwa hiyo mtu awezekani Muislamu lakini imani kwenye moyo haijatua wala haijaingia. Alama ya kwamba wewe una iman ni innal ladhina amanu wa amilu salihat, fanya yaliyo mema. Mwenyezi Mungu asema watu hao wenye imani na wakafanya yaliyo mema, lahum jannatun naimi, wana mabustani yenye neema. Mabustani si moja, sio jannatun naim, ni jannat. Yani kule peponi mtu atakuwa na mabustani mengi, si moja, mengi. Jannat kwa jamu, mtu atakuwa na mabustani mengi sana ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu baada ya kusema hawa watu wana mabustani, akatuambia katika aya ambayo hii ndio tutakoma nao darasa letu la leo, aya 9. Mwenyezi Mungu akasema khalidina fiha, wataketi milele ndani yake. Yani hawa watu wenye imani na wakafanya matendo mema wataketi milele peponi, milele, hakuna kutoka ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao inshallah, tuingie milele peponi, maisha ya furaha yasiyo na kikomo. Hapa katika neno khalidina fiha pana kitu cha ndani sana ambacho chaonyesha rehma ya Allah na sikitiko la Allah kwa waja wake. Hapa nataka tupakulike makini kidogo. Wajua, tunapozungumza Mwenyezi Mungu Allah, huwa twazungumzia Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ana sifa mzuri mzuri zisizomithilika kabisa. Hakuna yoyote mwenye sifa zilizokamilika kama Allah, kama sifa za Allah. Hakuna yoyote mwenye sifa zilizotimu kama sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani pale unaposikia waambiwa ukimkosea Mungu utaka toba, Mwenyezi Mungu atakufutia. Wewe wafikiri Mwenyezi Mungu msamaha wake uko namna gani? Mpaka waambiwe ukimkosea Mungu tubu, ukikosea tena tubu tena, ukikosea tena omba msamaha tena, ukikosea tena wewe usichoke. Muhimu imetokea kwa bahati mbaya ukakosea, rudi ukatubie kimakusudi kwa lile kosa ulilolifanya. Wala hakuna mahali Mwenyezi Mungu utaambiwa sasa huyu amezidi, yeye akosea, akirudi tu akosea, yacheza shere. Maadamu imetokea kwa bahati mbaya, rudi kwa Allah, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Tunapomzungumzia Allah hatuzungumzii mimi na wewe. Mimi unikosee mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne sitakubali, nitaona fanya kusudi. Sio wewe nikukosee mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utaona nafanya kusudi. Ni kama kumwomba mtu tu, uniombe leo nikupe, uniombe kesho nikupe, uniombe kesho kupe. Siku ya nne nitaanza kukunja sura. Tukimzungumzia Mwenyezi Mungu hatuzungumzi mimi na wewe. Mwenyezi Mungu muombe leo asubuhi, muombe saa 3, muombe saa 4, muombe saa 5, zote atakupa, zote atakupa, kwa sababu yeye ni Allah. Mimi ni mwanadamu, njoo niombe mchanga tu, nitakasirika. Pale mbele ya ploti yangu hapa hapa nje ya msikiti, mtu aje, ustadh, naomba kuchukua mchanga hapa nje kidogo. Achukua lile jibu la siku ya kwanza lile. Lile jibu la siku ya kwanza utafikiri kama hiyo ardhi hapa ni yako. Ah, wewe sio kuchukua ruhusa bana, chukua mchanga wote wako. Hilo ni lile jibu la siku ya kwanza, huwa lina morali sana. Njoo kesho tena. Sasa naomba tena kuchukua mchanga, jibu haliwi kama la jana, la punguza makali kidogo. Chukua. Haukushangiliwa kama jana. Kesho kutwa njoo tena. Kidogo nachukua mchanga leo pia. Shika tena. Chukua. Nateremka kidogo. Siku nyingine ukifika mwishowe sasa utaambiwa Wataka kutolea shimo? Watakutolea shimo? Imekuwa hakuna mchanga mahali kwingine isipokuwa hapa tu. Ndio mwanadamu wamuomba nini basi? Mchanga pale nje. Achukue tu hivi, mtateta siku ya nne. Mwenyezi Mungu tunaposema muombe kila mara ni kwa sababu yeye ni Mwenyezi Mungu. Muombe kila mara na atakupa. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wewe muombe tu atakupa. Twamzungumzia Allah, hatuzungumzii mimi na wewe. Wanatuambia walau suila nnasu turaba la aushaku idha qila hatu an yamallu wa yamna'u. Mwanadamu ukimwomba mchanga siku ya masiku atakataa, na wala si wake, ni kwenda tu uchukue hivi kidogo tu na atakuja kukatalia mwisho wa siku. Sasa tunaposema Mwenyezi Mungu, kulika kwa makini. Hapa Mwenyezi Mungu aliposema khalidina fiha, hapa Mwenyezi Mungu ndani yake pana huruma kubwa sana ambayo yaionyesha kwa waja wake. Hebu isikilize hii huruma. Watu watakao wanaofanya matendo mema, ile aya nyuma, innal ladhina amanu wa amilu salihat, tumeambiwa malipo yao lahum jannatun naim, watalipa mabustani mengi. Mtu hatakuwa na mabustani moja, mengi atalipwa kwa kule kufanya mema na kuwa na imani. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia khalidina fiha, kwenye haya mabustani wataketi milele. Yani hao waja wema peponi wataketi nini hawa? Milele. Sasa paache hapa, rudi nyuma kidogo, rudi katika hizi aya zilizopita hapa nyuma zilizokuwa zinazungumzia watu wa motoni. Ile aya nyuma iliposema wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi, mwisho Mwenyezi Mungu akasema wa ulaika lahum adhabun muhin, hawa wana adhabu itakayowatia unyonge, pamoja na kwamba wamepotea na wapoteza watu na wana adhabu. Mwenyezi Mungu hakusema khalidina fiha, kwenye hizo adhabu wataketi nini wa milele. Mwenyezi Mungu hajasema. Kwa hiyo uko uwezekano, pamoja na kwamba walikuwa waovu, lakini kama walikuwa na imani, waliwahi kusilimu japo kidogo, kwa uwezekano, kwa huruma Mwenyezi Mungu akawatoa motoni baada ya kuadhibiwa, akawapeleka wapi? Peponi. Mwenyezi Mungu akasema khalidina fiha. Aya ya mbele yake Mwenyezi Mungu alipowataja watu hao hao akasema wa idha tutla alaihi ayatuna, wakisoma aya za Mwenyezi Mungu hutoa nyongo, wakajifanya kama hawasikii na nini. Mwisho Mungu akasema fabashirhu biadhabin alim, wana adhabu yenye kutia uchungu. Mwenyezi Mungu hakusema nini? Khalidina fiha. Yani hata wale watu watakaokwenda kuadhibiwa, hata wale watu watakaotiwa motoni, bado Mwenyezi Mungu yuwaonyesha sampuli ya huruma kwamba ingawa mulipotea, mulikuwa naambiwa kupoteza na watu na tutawaadhibu siku ya Kiyama, lakini wacha tusiseme khalidina fiha, wacha tuseme tu tutawaadhibu, kwa sababu tuna huruma nyingi, tunaweza tukajipata tumewahurumia, tukawatoa, tukawatia peponi, tukawa hatukuwaadhibu milele. Watu wa peponi tumeambiwa kabisa khalidina fiha, wenye kuadhibiwa. Hatukuambiwa nini katika aya hizi? Nazungumzia aya hizi, hatukuambiwa nini watu wenye kuadhibiwa? Khalidina fiha. Mwenyezi Mungu msamaha wake ni mkubwa, msamaha wake ni mkunjufu, msamaha wake ni mpana. Bali Mtume ametuhimiza mtu akikosea atubie, na Mwenyezi Mungu hufurahika akimwona mja wake yatubia, yafurahika Allah. Mpaka Mtume akatuambia katika hadithi, Mungu hufurahika mja anapotubia kushinda furaha ya mtu ambaye, sikiza, huyu mtu furaha yake ya Mwenyezi Mungu ni zaidi. Mtu gani huyo ambaye furaha yake ya Mwenyezi Mungu ni zaidi? Hadithi ya Mtume yasema, mtu alikuwa safari, ana ngamia wake, juu ya ngamia amebeba kila kitu ambacho msafiri yuabeba, chakula, madawa, vinywaji, amebeba hapo nguo, zawadi za kule anakokwenda, yani kila kitu anacho. Akisikia njaa, chakula kiko juu ya ngamia amebeba. Akiumwa, dawa ziko hapo. Akisikia kiu, maji yako hapo. Kila kitu amebeba hapo. Akaenda safari, akafika kwenye jangwa. Hii ni hadithi ya Mtume. Akafika kwenye jangwa kubwa, haoni huku, haoni kule, haoni yoyote. Ndani ya jangwa lile akapata namna fulani ya kusikia usingizi, akaona mahali kama pana sampuli ya kivuli, akaona wacha nikajipumzishe pale kidogo, machofu ya safari, alafu niinuke niendelee na mwendo wangu wa safari. Mtume asema huyu bwana katika hali ya kujipumzisha sasa, ili apate morali endelee na safari, usingizi ukambeba. Amejipumzisha chini, usingizi ukamchukua. Akija akifungua macho, ngamia hayuko.
Haoni mtu, si kulia si kushoto, si upande wowote. Ngamia ana kila kitu chake anachohitajia. Bwana akaanza kuzunguka, amtafuta ngamia wake, akenda kulia, kushoto, kusini, kaskazini, akenda wapi, mashariki, magharibi, juu, chini, haoni ngamia wake mpaka akakata tamaa, na ni majangwani, hakuna mtu. Mimi zangu zimefika, ilikuwa nimepangiwa nije nife huku kwenye jangwa. Akajiambia huyu mtu kwa kukata tamaa, wacha nirudi pale pale nilipokuwa nimejipumzisha saa ile, basi nikamsubiri Israeli malakul mauti aje achukue amana. Akarudi pale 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 akajipumzisha tena, asubiri amana ije itolewe. Nifanye nini sasa? Katika hali ya kusubiri amana ije itolewe na malakul mauti, mara usingizi ukambeba tena mara nyingine. Mtume asema akijafungua macho mara nyingine, amuona ngamia huyu hapa, ngamia yuko pale mbele yake, amwangalia. Akaona hapana, isije kaa ngamia peke yake. Akainuka akaanza kumfanyia uchunguzi, kumwangalia, akakuta vitu vyake viko vile vile, hakuna kilichoguswa. Chakula kiko, maji yako, madawa, na ana njaa, amesumbuka kutafuta. Hii furaha ya huyo mtu waikisia itakuwa ya namna gani? Furaha yake wewe kama waikisia. Sasa Mtume amekueleza furaha yake yakaaje? Sikiza furaha yake. Mtume akasema hivi, kwa furaha huyo mtu, kwa furaha ya kumpata mnyama wake, akasema hivi, Allahumma, yamshukuru Mungu, ewe Mola, anta abdi, wewe ndo mja wangu mimi ambaye mimi nimekuumba wewe, wa ana rabbuka, mimi ndo Mungu wako. Hebu fikiria hii furaha. Mtume mpaka mwisho akasema, mwisho wa maneno, akhtaa min shiddatil farahi, amekosea kwa furaha nyingi. Badala ya kumwambia Mwenyezi Mungu wewe ndio Mola wangu na mimi ndio mja wako, akapeleka kinyume, wewe ndio mja wangu na mimi ndio Mola wako. Ile furaha mpaka akosea, asema Mwenyezi Mungu ni mja wake yeye, yeye ndio Mungu wake. Ana furaha kubwa kiasi gani mtu? Sasa Mtume akwambia furaha hiyo haifiki ya Allah wakati mja wake ikiwa yatubu kwake kwa dhambi alizokuwa nazo. Haifiki furaha ya Mwenyezi Mungu pale utubiapo. Mwenyezi Mungu yuasikia raha kukupokea, umerudi kule anakokutaka. Wewe ni mtu wafaa uingie peponi. Wewe babako aliumbwa peponi, Nabii Adam, peponi ndio wafaa uingie wewe. Mbona ulikuwa uenda kule, umerudi leo karibu kwenu. Mwenyezi Mungu hufurahia zaidi ya huyo mtu. Allahu Akbar. Lakini mbali na yote, na wale wanaotiwa motoni, bado Mwenyezi Mungu aonesha huruma kwao. Katika tulivyopiga mifano hakusema khalidina fiha, lakini hawa peponi Mwenyezi Mungu ametuambia khalidina fiha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa'da Allahi haqqan, hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ambayo ni haki. Yani Mwenyezi Mungu akikuahidi kitu ni haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuamiliki kila cha kumfanya atekeleze ahadi yake. Mimi na wewe hatumiliki vitu vya kutufanya tutekeleze ahadi. Unaweza kumwambia mtu nitakufanyia na ukakosa cha kumfanyia. Unaweza kumwambia mtu nitakuletea na ukakosa cha kumpelekea. Lakini Allah akikwambia nitakutia peponi, wa'ada Allahi haqqan, utatia peponi. Fanya mambo mema tu, alafu mwachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikwambia utapata mabustani, wewe muhimu tu uwe innal ladhina amanu wa amilu salihati, fanya mema, amini, utapewa hayo mabustani. Wa'ada Allahi haqqan. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza wa huwa al-azizu al-hakim, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mshindi mwingi wa hikma. Insha Allah taala, kufikia katika sehemu hii darsa yetu ya leo tutaifunga. Kesho tuendelee kutoka mbele ya hapa, tuendelee mbele insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli alqutri untha wa dhakar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.